Wakizungumza na ZBC, wakazi hao wamesema matengenezo ya mtaro huo yamewapa matumaini kutokana na athari kubwa anayoipata wakati wa mvua, hivyo wameahidi kushirikiana na serikali ili kukamilisha ujenzi huo.
Serikali ya mkoa kwa nguvu walizozionyesha, na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Mohamed Ali Shein kwa nguvu pia alizozionyesha kwa kusaidia sisi wananchi wa Bubujiko kwa kutujengea mtaro.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mohamed Shein, Mheshimiwa Dr. Mohamed Shein kwa kusikiliza kilio chetu cha kujenga mtwara huu. Na usiku wa jana kwa kweli mvua ilikuwa nyingi sana, lakini tumefanikiwa kiasi fulani, karibuni 70% tumelala usingizi na hatukushtukiwa na maji aina yoyote.
Katibu Tawala Mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu Ahmed Khalid Abdullah, amesema tatizo kubwa linalochelewesha kukamilika kwa mtaro huo ni uhaba wa nyenzo ambao unazorotesha kazi hiyo, lakini juhudi zinachukuliwa zaidi ili kukamilisha mtaro huo.
Umeanza kufanya kazi kama ilivyokusudiwa, ingawaje tunakwama kwa tatizo la nyenzo kwa sasa hivi kumalizia mita hizi 65 za mwisho, lakini serikali ya mkoa kupitia Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunaendelea kutafuta nyenzo kuhakikisha kwamba lengo lilokusudiwa linapatikana. Wananchi wamefurahika sana na juhudi ya serikali yao, na wananchi wanampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mohamed Shein ambaye ndiye alitoa agizo hili na kuweza kufanyia kazi kilio cha wananchi hawa wa Bubujiko. Na sisi kama mkoa tutahakikisha kwamba tunaujenga mtaro huu na kukamilisha ili lengo lilokusudiwa liweze kupatikana.
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.